Naitwa Elias Mbagata, ni askofu wa AFRICA GOSPEL CHURCH, au kwa Kiswahili tunasema Kanisa la Injili Afrika. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, amenipa nafasi ya kuongoza kanisa hili nikiwa ni askofu wa awamu ya tatu. Askofu wa awamu ya kwanza alikuwa ni Reverend Thomas Mbindigiri ambaye sasa anapumzika mbinguni, na askofu wa awamu ya pili alikuwa ni Reverend Salatiel ambaye aliongoza kanisa kwa miaka 25. Askofu wa kwanza Reverend Thomas Mbindigiri aliongoza kanisa kwa miaka 13. Mimi nina miaka miwili tu, na kusema kweli, kwa mujibu wa mabadiliko ya katiba, mimi ndio nimeanza rasmi mfumo wa kiaskofu. Kule nyuma tulikuwa tuna mfumo unaitwa mfumo wa moderator au mshauri mkuu. AFRICA GOSPEL CHURCH ni taasisi ya kidini au kanisa ambalo limeanzishwa rasmi mwaka 1984 kwa juhudi za wamisionari wa World Gospel Mission kutoka Marekani waliokuja hapa miaka ya 1982 wakisaidiana na mtumishi wa Mungu ambaye sasa amefariki, Reverend Thomas Mbindigiri, kuona jinsi wanavyoweza kupanda kazi, kuanza kazi mpya katika nchi yetu ya Tanzania. Mwaka 1984 Mei tarehe 19, AFRICA GOSPEL CHURCH ikawa imesajiliwa rasmi kama taasisi huru au kanisa huru ambalo linaweza kujiendesha. Naomba nizungumzie vipaumbele 7 ambavyo nimekusudia kufanya. La kwanza ni kupanda makanisa zaidi katika miji na vijiji, ambapo kwa sasa tumeshafikisha makanisa 112. Nina mkakati wa kutengeneza dira ya miaka 10 ijayo. Jambo la pili au maono ya pili ni kukuza na kuendeleza mafundisho ya utakatifu ambayo ndio msingi halisi wa imani yetu. Na mkakati wa tatu au kusudio la tatu ni kuandaa vijana ambao watakuwa tayari kubeba maono ya kanisa katika kutekeleza huduma na utume wa Injili katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambapo neno la Mungu halijafika. Lakini mkakati wa nne ni kuendeleza chuo cha Biblia ambacho tumekianza kwa msaada wa AGC Kenya, World Gospel Mission, kwa kuhakikisha kwamba hicho chuo kinaendelea na kinasimama. Na mkakati wa tano ni kuanzisha huduma za kijamii katika vijiji na mazingira mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Na jambo la sita ni kufanya huduma kikamilifu inayogusa watoto. Watoto wetu wa Kitanzania wengi wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi. Kwa hiyo nawaza kuwa na mkakati wa kuwafikia watoto na vijana. Na jambo la mwisho ni kazi ya kuendeleza sasa utume. Unaposema utume ni kuandaa vipawa ndani ya watu. Changamoto mojawapo ambayo imetukabili ni kuelimisha jamii, hususan vijana. Tuna wachungaji wengi ambao ni wazee. Makanisa mengi tulio nayo yako vijijini, kwa hiyo kipato chao ni kidogo sana. Kwa hiyo uendeshaji wa mikakati mikubwa nilionayo unakuwa ni dhaifu kwa sababu ya kipato cha waumini kinachokuja hapa ni kidogo mno. Nimekuta ofisi haina gari, haina pikipiki, haina usafiri wote ule. Kwa hiyo nimelazimika kutumia gari yangu ambayo ni duni sana kwenda vijijini, na mara nyingi imekuwa ikiharibika mara kwa mara, na mahali pengine hapafikiki kwa njia rahisi bila kuwa na usafiri binafsi. Majengo yaliyoko hapa kama nilivyosema yana zaidi ya miaka 40 sasa, yamechoka, yamechakaa. Nawaza kupanda makanisa katika miji mikubwa. Kwa hiyo lazima kuwe na namna fulani ya kuwezesha wachungaji ambao wanaweza kufanya kazi nzuri ya kupanda makanisa katika miji mikubwa. Tuna mambo matatu ya kuhitimisha. Jambo la kwanza, tunaomba maombi yenu, tafadhali tuombee. Jambo la pili, tunaomba ushauri. Inawezekana kuna mahali ungetamani na unasikia kutushauri, karibu sana. Na jambo la tatu, mtushike mkono. Unaguswa kutushika mkono kwa namna yote ile, kwa sadaka, kwa ukarimu, kwenye eneo lote lile ulioliona, karibu sana na Mungu atakubariki. Karibu Tabora, karibu Tanzania, karibu AFRICA GOSPEL CHURCH Tabora, Tanzania. Amen.